Nashukuru kwanza kwa kupata nafasi hii kama mimi mwenyekiti mstaafu wa BMU ambaye kwa nimeitumikia BMU kwa muda wa miaka 3. Kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kutumia huo muda na kuiongoza BMU kwenye mazingira ambayo nasema ni salama na bado pwani yetu imebaki kuwa na amani. Leo ni siku muhimu sana kwa wavuvi wa kijiji cha Kilindoni kwa sababu ni siku ambayo wanachagua chombo chao ambacho kinaenda kuwasimamia kwenye taratibu za kisheria, hususan kwenye kulinda rasilimali za bahari pamoja na fukwe zetu. Ni chombo ambacho kinaenda kufanya hizo kazi, lakini pia ni chombo ambacho kinaenda kuunganisha kati ya wavuvi na serikali ya kijiji, ndio muunganiko wao. Lakini pia ni chombo ambacho kinawaunganisha sasa kutoka ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya kijiji, lakini na maafisa uvuvi. Kwa ni chombo muhimu na ni siku adhimu. Lakini wavuvi wa Kilindoni kwa ufahamu wao mzuri na kukithamini chombo hiki, wameamua leo hata kupumzisha kazi zao kwa ajili ya kuja kufanya uchaguzi wa BMU. Ni dhahiri kabisa wavuvi wamekomaa, wanajua umuhimu wa BMU. Lakini asubuhi tumeanza zoezi kwenye mazingira stahiki mazuri kabisa. Matangazo yametolewa na msimamizi wa uchaguzi na watu wamewapokea. Inawezekana kwa namna moja au nyingine wapo wananchi ambao kuwa si wapiga kura, wamepita kwenye eneo la kupiga kura wakakuta kuna rabsha mbili tatu za maneno. Haikuwa vurugu, ilikuwa ni mazingira ya kueleweshana, kwa sababu kwenye chaguzi hizi ipo miongozo ya kueleweshana. Lakini pia wapiga kura wana haki ya kuona kila kitu kinakwenda sawa. Kwa bahati mbaya kabisa, kama mwenyekiti mstaafu, nachukua nafasi hii kuiambia jamii isije ikaonekana kwamba kulikuwa na vurugu. Hapana, uchaguzi uko salama na haukuwa na vurugu ya aina yote, isipokuwa kuna mambo ya kiuchapaji kidogo yameenda ndivyo sivyo. Kama tunavyofahamu, ofisi zetu zina mapungufu ya vifaa hivyo, ikiwemo ofisi ya serikali ya kijiji bado haijakuwa na uwezo wa kujitegemea kwenye masuala ya uchapaji, vifaa haina. Kwa hiyo taratibu hizi wanatumia stationery za kawaida. Sasa kwenye kuchapa, tofauti iliyojitokeza, mchapaji kule stationery alikosea kwenye namba za wapiga kura. Kwenye matangazo inawezekana mpiga kura yuko namba 1, lakini kwenye karatasi za kura ikawa amewekwa namba 3. Jambo hili kwa haraka haraka hatukuligundua, tukawaacha watu wakajinadi. Lakini sisi kama viongozi, baada ya kuja kuzigundua hizo kasoro, tumeshauriana na wadau na tukakubaliana. Zilikuwa kura takriban kama 26 zilishapigwa kwenye mazingira hayo, wagombea wakatoa hayo malalamiko. Baada ya kugundua hizo kasoro, sisi tukakubaliana na wadau wetu wapiga kura kwamba basi tufute ule uchaguzi kura za awali na tuchome moto zile kura, baadaye tupitie karatasi zetu za kura kwa usahihi, lakini pia tuwape namba wagombea wetu ili waonyeshe kwa wapiga kura. Kwa hilo lilikuwa ni jambo ambalo si vurugu, ni mistake kidogo imejitokeza, na sisi kama viongozi tumeweza kuisolve kwa haraka, tukashirikiana na wapiga kura na uchaguzi unaendelea kuwa salama. Lakini nitoe wito kwa wananchi wetu wa kijiji cha Kilindoni, wanayo fursa saa 9 kuja kusikiliza matokeo. Matokeo si lazima uwe mpiga kura tu, hata kama sio mpiga kura unayo nafasi ya kuja ofisi ya kijiji kuja kusikiliza matokeo. Uchaguzi wetu umeanza saa 3:15, lakini tutafunga saa 9 kamili. Baada ya hapo taratibu za kuhesabu kura zitaendelea na ikimalizika, msimamizi wa uchaguzi, mtendaji wa kijiji atatangaza matokeo. Mimi kama mwenyekiti mstaafu naamini uchaguzi utakwenda salama na wavuvi watapata viongozi ambao wao wenyewe binafsi kwa ridhaa yao wameenda kuwachagua na wanakubaliana nao. Nashukuru sana, asanteni sana.
Mimi ni mvuvi. Nimefurahi sana kufikia siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 4 2023 kwa kuweza kupata fursa hii ya kujumuika katika uchaguzi huu wa BMU ambao ni Beach Management Unit. Furaha yangu ni kwamba na matumaini makubwa ya uongozi huu tunaoteua leo.
Utaenda kutufikisha katika hatua ile tunayoitaka na kutuongoza vizuri na kutusimamia vizuri katika masuala yetu ya pwani. Na imani kwamba watakuwa ni waadilifu na watakuwa ni wema kwetu sisi wavuvi kuweza kutuchangamkia na kutuchanganulia changamoto zetu ambazo zinatukabili kule pwani. Sitofurahi kwamba wataendelea na zile changamoto ambazo kwamba waliziacha wenzao walioisha na wengine wanaendelea kwa sasa. Na imani na uongozi ambao tutauteua, ila naiomba usimamizi wa uchaguzi huu utende haki na usalama, utende haki kwa kila mgombea, utende haki kwa wapiga kura, wasiende kinyume na matakwa ya wapiga kura, kwa matakwa yao wenyewe. Waangalie kura zinasemaje, nani kapendekezwa na wavuvi, kwa sababu wao ndo wanaoichagua BMU, si mtu mwingine.
Leo tupo katika uchaguzi wa BMU, kuchagua viongozi wetu wa BMU kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu ya pwani yetu ya Mafia pamoja na Kilindoni kwa ujumla. Tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa serikali ya kijiji ikiwa chini ya mtendaji wa kijiji cha Kilindoni kwa kuitisha uchaguzi huu, na bado uchaguzi unaenda vizuri. Niwapongeze sana tena sana tu kwa sababu uchaguzi uko vizuri na ni faida kwetu sisi wavuvi kuchagua viongozi hawa wa BMU. Tutashirikiana nao pamoja na sisi umoja wa wavuvi katika kuleta mabadiliko ya tasnia hii ya uvuvi katika wilaya ya Mafia. Napenda kuwapongeza sana vile vile, lakini napenda kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Mafia ikiwa chini ya mkurugenzi wake kwa ukusanyaji mzuri wa mapato na ushirikiano mzuri pamoja na wavuvi na kuhakikisha kwamba wametimiza ahadi yao ya kuanzishwa kwa umoja wa wavuvi wilaya ya Mafia ambao umepatikana tija kubwa sana kama upatikanaji wa mikopo wa zana za wavuvi kwa wavuvi, tukianzia na benki ya NMB, lakini na CRDB nao wako njiani, wakati wowote watatoa mikopo ya zana za wavuvi kwa wavuvi. Lakini nawaomba viongozi wengine waliokuwepo nje ya Mafia, wa serikali, taasisi na makampuni mbalimbali kuwekeza katika swala zima la uvuvi, kwa sababu mazao ya uvuvi yanapatikana Mafia, shughuli za uvuvi zinapatikana Mafia, na Mafia ni kisiwa tulivu ambacho tunafanya shughuli zetu za uvuvi. Kutamanaji wetu kwamba moja, kwanza kupatikana uchaguzi uliokuwa wa haki, na nadhani hilo litafanyika, lakini wale viongozi ambao tulikuwa tunawahitaji ili kuwachagua wakipatikana, kuunda ile kamati ya pamoja kwa ajili ya kushirikiana katika swala zima la uvuvi. Asante sana. Lakini vile vile nasikia kuna uchumi wa bluu, nao tunawakaribisha Mafia. Mafia ni kisiwa kilichozungukwa na visiwa vidogo vidogo, ikiwa na Juani, Jibondo, Bwejuu, Nyororo. Katika shughuli za uvuvi tunawakaribisha, na sisi tunaweza, na sisi tunahitaji kuwa na uchumi huo wa bluu kwa ajili ya maslahi ya wanamafia, maslahi ya serikali pamoja na